Simba Sports Club yani ni timu kubwa sana barani Afrika, watu msichokijua, sawa. Ila kuna swala ambalo lipo ndani ya Simba linaendelea, sio la kawaida, sawa. Cha kwanza naweza nikasema ndani ya Simba kunaendelea, kuna kitu kinachoitwa upigaji, alafu kuna kitu ambacho kinaitwa kwamba kujituma. Kuna wachezaji hawajitumi ndani ya Simba. Sasa wachezaji hawa wafanye nini ili wajitume? Sisi mashabiki tutaishia kuongea wachezaji hawajitumi, wachezaji hawajitumi. Watu gani wa kwenda kufika na ambao wapo karibu na timu ya kuweza kuzungumza na wachezaji ni viongozi. Nyie viongozi mmekaa tu, timu inaenda Kigoma haina hata kiongozi hata mmoja, ndio Ahmed Ally tu anaenda kule na timu. Kweli jamaa yule anajituma, yaani yule jamaa timu anaipenda vibaya mno. Wachezaji wanaweza, nyinyi viongozi ndio mnaweza mkakaa karibu na wachezaji mkawaambia, mnawalipa hela kubwa, wale hawana kazi, yaani kazi yao wenyewe ni mpira, wameletwa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa nini wana kazi ya kuumiza washabiki? Kwa nini wana kazi ya kuharibisha brand ya Simba? Hapo wachezaji ambao wanakuja kuitia aibu wachezaji, yaani nataka niseme kitu kimoja, ukitaka kutafuta mchezaji bora sasa hivi Simba, muangalie sasa hivi anapojituma kwa ajili ya timu. Usisubiri mwishoni mwa msimu ukamwangalia mchezaji anayojituma eti ndio msajili. Mwishoni mwa msimu kila mtu anapambania nafasi yake ili asalie ndani ya Simba. Sawa, sijui kama mnanielewa. Yaani mwishoni mwa msimu viongozi, angalieni mchezaji yupi ambao anastahili kuwa na Simba msimu ujao. Sio sasa hivi. Sasa hivi watu hawajitumi. Angalia sasa hivi mchezaji anajitumaje. Eh? Lakini ukisubiri mwishoni wa msimu uangalie, mwishoni wa msimu kila mchezaji anapambania nafasi yake ili apande. Kwa hiyo viongozi, nyinyi mpo karibu na wachezaji wetu, hebu waambieni wana shida gani? Kama nyinyi mnawadhulumu pesa zao, muwape hela zao ili Simba ipate raha, ili Simba icheze mpira. Sasa hivi ni timu kubwa barani Afrika, ni timu ambayo ukitoa Al Ahly, Wydad, Esperance na Mamelodi inafuatia Simba ya tano. Unaimaje timu mbovu sasa hivi? Si nani huyu EF, Mashujaa, sijui KMC, vitimu vidogo vidogo inazungumzia Simba, ati Simba imekuwa bora. Simba sio kuzungumzia sasa hivi, hatuogopeki nini hicho. Hapo ukiangalia wachezaji wetu walioko pale wana quality tu, lakini wachezaji hawajitume, wamekuja kupiga piga show show hapa. Hamna mchezaji wa hivyo. Angalia watu wanajituma, watu wanapambana. Kila yani yule umoja sasa hivi haupo. Hapo kuna wachezaji wengine wapo kwa ajili ya binafsi tu. Yaani yupo haangalii maslahi ya timu kwanza, anaangalia yeye kama yeye atokaje. Eti kwamba mimi nikifunga. Angalia maslahi ya timu. Kwa hiyo viongozi, toeni takataka hizi ili tuepushe vile. Mnaweza kama mko viongozi bora, lakini utekelezaji wa kazi nyinyi kwenu hakuna. Mmekaa tu mmejitahidi timu, mara msimu umeisha. Mnaangalia kwenda Uturuki, mnatumia mabilioni ya pesa. Hayo mabilioni ya pesa mngetumia kusajili wachezaji. Acheni hivyo. Msije mkasema viongozi hatuwapendi. Tunawapenda viongozi wetu, ila isipokuwa mnatakiwa mjitathmini, timu isonge mbele. Mbona wachezaji wa timu, mbona timu pinzani kule inafanya vizuri, wachezaji yaani viongozi kila timu inapoenda wapo. Nyinyi kwa nini? Nyinyi mmekuwa tayari, mmekuwa sio waaminifu katika Simba. Alafu bosi, labda shida inakuja, labda hamna hela, hamna hela ipo. Bosi anatoa hela, anatoa kwenye media, tunaona kabisa kwamba pesa inatoka. Ila wachezaji mmeenda kuletea, wabovu, hawana stahili ya kuchezea Simba. Simba ni klabu kubwa. Tunahitaji kuona mafanikio ndani ya Simba yetu. Acheni kutuzingua. Yaani tunahitaji kuona mabadiliko. Msione wakina GB 64 wanaongea fact. Mpaka sasa hivi mmefika hatua ya kuwafuatilia na mabodaboda mnataka muwaue. Acheni watu waongee kuhusu Simba. Nyie kama mmeshindwa kuitumikia Simba, ondokeni, tuachieni timu yetu. Tutafanya uchaguzi wa vijana ambao wana future na timu yetu. Yaani unajua sisi hatutaki kuongozwa na wazee. Tunataka tuongozwe na watu ambao wana akili ya kuipambania klabu na ikasonga mbele. Sio viongozi mmekuwa mmekaa kaa kizembezembe. Ahmed Ally ni mkaja kama afisa habari, lakini yeye ndo anaondoka na timu yake kiongozi. Yule ni afisa habari wa kutoa habari ndani ya Simba. Sio kama hivyo mnavyomzilia timu. Alafu mashabiki punguzeni mdomo. Ahmed Ally anajituma, anafanya kazi. Anafanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi ambayo mpaka si yeye ni yule ni afisa habari, lakini anatumia nguvu nyingi kuelimisha.
Mwamba huyu hapa.
Lakini mashabiki msiokuwa na akili na nyinyi tulizeni miemko.
Ten, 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 ten.
Sikilizeni klabu inaenda wapi. Ongeeni na viongozi, viongozi waongee na wachezaji wetu wajitume, wasiete mambo yao ya ovyo.
Yaani ukimwona tu unajua leo kazi tunayo. Kazi kazi.
Imeisha hiyo.
Anakuangushaje?